Miradi ya maendeleo inayoelekezwa na serikali katika kaunti hiyo. Kauli yake inatolewa baada ya kukithiri kwa visa vya wizi na uharibifu wa taa za barabarani katika mji wa kitalii wa Diani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuweka taa mpya barabarani, Achani amewaonya vikali wakazi dhidi ya uporaji wa mali ya umma. Mradi huo unatarajiwa pia kuimarisha usalama wa wakazi na wageni wanaozuru eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu nyakati za usiku.
Zile ahadi ambazo alichukua.
Sasa hivi nimeanzisha mataa haya, nikitoka hapa ninaanzisha tena mengine kutoka hapo Barclays kuenda Jacaranda, huko nako pia tunaweka mataa. Na mataa haya ama rasilimali hii ambayo tunaiweka hapa ni yetu sisi sote wa Kwale. Kwa hivyo ni sisi sote tuchukue jukumu ya kulinda rasilimali yetu kama Wakwale. Ile system ambayo ilifanyika the other time, mataa yakawekwa watu wakapora, wenye walipata hasara ni sisi Wakwale. Kwa hivyo kila mtu awe mlinzi, tulindeni mali yetu.
Kwa hivyo tukiweza kuweka mataa namna hii tutakuwa safe kwa wananchi wetu, lakini jukumu kubwa linarudi sisi kwetu wananchi, tuweze kuchunga.
Tunahimiza especially residents wawe macho, kwa sababu mradi ulikuwa, si ati haukuwa, ulikuwa, lakini vandalism ili happen na hakukuwa na watu wa kuripoti hizi incidences mapema. Raundi hii tumewahimiza kuwa mradi ukiwekwa, sisi ndio tuko macho.
Na hii leo pia mama, nakushukuru sana kuja kutufungulia haya mataa, kwa sababu vijana wetu, waume zetu wanafanya kazi huku, na ikifika jioni umeshikilia roho mkononi mpaka afike ndani ya nyumba. Akija yakwambia nimepokonywa simu, sijui nimefanywa nini, lakini hizo zote zinaletwa kwamba kuna kisa. Unajua hata kama mwizi anataka kukuibia, lakini pahali kuna mataa huwa anakuwa muoga.